Ladies and gentlemen, let's welcome the referees and the players of التنزاني والأهلي المصري.
Ni African Classic Match, siku nyingine tena ikiwa ni mchezo mwingine mpya ambayo itaenda kufahamika nani anakwenda katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii. Ahly kutoka katika ukanda wa UNAF, ukanda wa lakini Ahly ndio godfather wa kabumbu ya Afrika kwa ujumla, ukiacha tu ukanda ule wa Afrika Kaskazini. Namna ambavyo ameanza leo hii Ahly, mabadiliko ni wachezaji wanne tu, Yasser Ibrahim katika safu ya ulinzi na Karim Eldebes. Waamuzi hao, mwamuzi wa kati ni Jean Jacques Ngabondala kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hiki ndio chumba maalum cha VAR kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mabadiliko ni wachezaji wawili tu ukilinganisha na kikosi kilichocheza dhidi ya Ahly katika mchezo wa Benjamin Mkapa. Marcel Kula ndiye kocha mkuu wa Ahly na Robertinho ndiye kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo ni mazuri na mashabiki wakiendelea kuhanikiza kwa nguvu zote. Na leo hii ni kikosi ambacho kinaundwa na kina John Raphael Bocco. Kabumbu imeanza namna hiyo, ameanzisha Ahly. Karibu sana katika uwanja wa Cairo International. Malone Fondo Shemalon takupitisha mpira wale, wamepokwa mpira haraka haraka. Mohamed Kahraba anaujaza ndani katika nafasi, Majid Afsha ya kwanza, lakini anaokamata golikipa V.
Na ilikuwa ni makosa ya Che Fondoh Malone, kosea kucontrol mpira akapewa pressure na Percy Muzi Tau.
Nzuri, lakini mambo hayakwenda sawa. Ni ile ya mwaka 2021 ambapo alikuwa kwenye kikosi cha Raja Athletic Club alipocheza Super Cup, na hili ndio jaribio ambalo alilipiga Mohamed Majid Afsha na mpira ukaenda nje ya target. Cheza Mohamed Hussein, Mohamed Hussein anaokamata golikipa Mohamed El Shanawi, ilitoka kwa weka mpira mrefu mbele huko katika nafasi ile, Ali Katoro bado Mahmoud Kahraba, mpira unakwenda nje, lakini ameshindwa kuitumia vizuri.
Mpira mzuri sana Al Malul, lakini Ali Salim shindwa kuupunch ule mpira kuupeleka mbali, aliusukuma nyuma ya eneo lake. Hata hivyo pressure ambayo alipewa Mahmoud Kahraba na Che Malone, electric offense, anautoa ule mpira nje.
Yuko na boli bado, Aliou Dieng anataka kupitisha mpira ule bado katika eneo la hatari. Afsha Majid anaweka ndani katika nafasi ile, lakini anakataa. Tau Pesi, mpira unababatiza unakwenda nje, na Henock Inonga akimwambia subiri, yuko chini yeye, lakini anaonekana kama ana maumivu hivi.
Wachezaji wote wa Simba walikwenda kwa pamoja kucheza ule mpira.
Mohamed Majid Afsha ameweka mpira katika nafasi, Percy Tau, Tau katika nafasi, Kahraba Mahmud, lakini tayari ameshaotea, tayari kibendera kiko juu cha line kikimkamata Mahmoud Kahraba katika eneo la kuotea.
Naam, Percy Muzi Tau alikuwa ameotea, lakini Kahraba ambao tayari ushatoka kwenye eneo lao,
Haya, mali ile katika nafasi, Kibu Denis Prosper, Kibu Denis anakataliwa, Saido ya pili, bado nyingine hii, lakini tayari kibendera kiko juu kabla ya Fabrice Ngoma Luamba mpira wake.
alijitoa kweli kweli kwenda kuhakikisha anaifanya kazi yake ya msingi kwenye eneo la ulinzi la Ahly. Ulimgonga ule mpira kisha akagongana na Kibu Dennis. Bado mpira wa pili haukunufaisha Simba mpaka mpira ambapo ulipotolewa nje na Fabrice Ngoma. Akisha yeye
Tunda ndo haya, Hussein El Shahat ametambaliza boli ile kwa Ali Malul, Ali Malul anaweka ndani, Tau Afrika Kusini akiwa na Mamelodi Sundowns.
anaendelea kutafuta nafasi yake ya kufunga bao la kuongoza kwa Ahly, lakini imeshindikana. Cross nzuri sana, cross fulani hivi kimo cha ng'ombe kwenda kumtafuta Percy Tau.
Vizuri, mpira umepita ule. Anaweka tena mali katika nafasi, Mohamed Majid Afsha off target.
Unaweza kuona pasi nzuri sana ambayo inatoka Mohamed Majid Afsha, mchezaji ambaye anaivuruga sana safu ya ulinzi ya Simba. Anacheza nyuma ya migongo ya viungo wawili ambao wanalinda back four yao na anawavuruga vile ambavyo anataka, lakini hii ni off target juu ya lango.
Aliwahi kuwa mchezaji bora wa michezo ya fainali mara mbili mfululizo au misimu miwili mfululizo, msimu wa mwaka 2020 Ahly wakiwa mabingwa na
Wenye tabia za kikondoo
Jaza ndani kule mpira unaocheza katika nafasi, Rami Rabia unakataliwa tena, anaocheza juu zaidi, anaocheza Mohamed Hussein. Ndio wakati ambao wachezaji wa Ahly wanakwenda kupeleka pressure.
wakiamini kwamba kuna mchezaji wa Simba alitumia mikono kuudhibiti ule mpira, lakini Fabrice Ngoma aliondoa.
Mpira ambao ulikwenda kugonga kwenye bega la Sadio Kanoute.
Amekaa imara, amewaambia acheni hayo, acheni kabumbu ichezwe.
Pengine kile ambacho walikitarajia mpaka wakati huu si hicho ambacho anakipata.
Basi mambo yanakaribia kuwa tight. Haya, katika nafasi Hussein El Shahat, El Shahat wamponyoko Anteleza ya pili ni Henock Inonga Baka Varane anaondosha mbali zaidi. Ahly katika jaribio hili jingine
Naam, shambulizi lake inamwacha Mohamed Kahraba na Percy Tau akiwa kwenye eneo la kuotea. Mahmoud,
ameukata mpira ule, kibao kata kile katika nafasi Mahmoud Kahraba, lakini wa kwanza ni Ali Salim Katoro Kola. Na wapo mashabiki wa Simba ambao wamependeza zaidi. Umeondolewa na mwamuzi amezimaliza dakika 45.
mchezo wa kwanza Luis Miquissone alimpisha na sasa John Raphael Bocco anampisha.
Game iko on, kabumbu imeanza, Ahly dhidi ya Simba. Wanakutana tena hapa katika timu mbili tofauti katika nafasi. Percy Tau ameshindwa kuitumia vizuri nafasi Percy Tau, lakini mambo yamekwenda tofauti.
Ilikuwa ni pasi nzuri sana ya ndani. Percy Tau taka kupiga ule mpira kwa mguu wa ndani tena kupeleka kwenye kamba za Simba, lakini baada ya tukio hilo hata yeye mwenyewe kujiangalia anajionea haya.
Ya Mamelodi Sundowns mwaka 2016, utakumbuka Mamelodi akina Percy Tau, yakina Khama Billiat. Haya, katika nafasi Baleke Jean, mpira unakwenda nje pamoja na golikipa Mohamed El Shanawi, lakini Baleke Jean akapita
Itarudisha kumbukumbu katika bao lake la kwanza kabisa kwenye jezi ya Simba. Alifunga dhidi ya Dodoma Jiji pale Jamhuri Dodoma.
mpira katika nafasi nzuri na kwenda mbele zaidi, amewekewa Mahmoud Kahraba. Offside niliona kabla hiki kilichotokea,
Line 2. Naamini kwamba alikuwa sahihi, ndio mpira ambao uliguswa na Mohamed Hani na Kahraba kusukuma kwenye kamba za Simba,
wakarushe mpira.
ambaye alitumia mkono pasina shaka Percy Tau kucontrol mpira, na anakuwa mkali kwa mwamuzi kwamba haukuwa uamuzi sahihi kwa upande wake. Hii hapo haikuwa hivyo ambavyo imeamuliwa, na hii nafasi walimtengenezea Mahmoud, lakini Ali Salim alijitoa kwelikweli kwenda kukamata ule mpira ambao ulikuwa unaelekea kwenye eneo lake.
Kadi ya njano ya kwanza kabisa. Jaribu kusogea tena, Saido Ntibazonkiza, Saido anaweka cross ndani, Baleke Jean, mpira umekwenda nje. Anasema ni madhambi yamefanyika. Wakati huo katika bench kuna jambo wanateta, hapana shaka wanaelekezana jambo la kufanya, pengine ni kubadilisha wanachokiona. Ile ya kwanza aliyokuwa anaenda ilikuwa nzuri zaidi, bado Simba na umiliki. Kibu Dennis eka mpira ule kwa Shomari Kapombe na Mimina cross ndani kule katika nafasi Saido! Wamefungwa tena bwana, wamefungwa tena bwana. Ni Shomari Kapombe alimimina cross nzuri, akakutana nayo Sadio Kanoute akaruka juu. Kanoute wa kwanza, lakini akaenda kuimaliza biashara. Sadio Kanoute yeye ndo kwanza aliruka juu, lakini akakosa Chama Clatous akakutana nao, ukamgonga tena Sadio Kanoute. Mali ilitoka Zambia ikenda Mali ikajaa katika nyavu za Cairo hapa nchini Misri. Mambo ni mazuri kwa wekundu wa Msimbazi, Simba.
Anawachapa nje ndani Sadio Kanoute Putin.
Saido Ntibazonkiza kwa Chama Clatous, Chama Jean Baleke Putin katika nafasi nyingine hii imekwenda nje. Marwan Atia, Majid Afsha amepitisha tena mpira kwa Ali Malul. Ali Malul anajaza ndani katika nafasi, anaandika kamba Ahly. Ni ule ule, ni umeme. Mahmoud Kahraba, Mahmoud Kahraba kama ambavyo walifanya Dar es Salaam Benjamin Mkapa katika dimba la Cairo International Stadium, akaenda kushangilia na mashabiki kule stadium. Mambo ni mazuri kwao.
Hakuwa na papara. Al-Malul alinyanyua kichwa na kutazama wapi mpira ambapo unapaswa kwenda. V-pass, mpira ambao aliuluka Hussein El Shahat. Wachezaji wote wa Simba wanasogea mbele na kumwacha muuaji kwenda kupress ule mpira kwenye kamba za Al Salim. Pasi nzuri sana, mlinzi ambaye akisogea juu anabadilika na kuwa winga.
Ni kati ya wachezaji ambao wanatengeneza nafasi nyingi sana kwa upande wa Ahly, lakini hii inakwenda kutikisa ngome ya wekundu wa Msimbazi.
Luis Jose Miquissone ameujaza ndani huku, ameupangua mpira ule golikipa Mohamed El Shenawy. Kona nyingine upande wa pili, Mohamed Majid Afsha aliko pembeni, jaribu kujaza ndani kule katika nafasi ile, lakini anakataa. Imekataliwa. Che Malone Fondoh, mpira ule Dieng Aliou na kwenda mbele zaidi, Aliou Dieng, kipande cha mtu. Majid Afsha, Mohamed Majid Afsha anaupeleka mpira ule, lakini
Muda ambao umesalia, labda chochote unaweza kukipata hapa, subiri kuona.
imejazwa ndani huko Mali. Luis Jose Miquissone katika nafasi, Baleke bado katika eneo la kuchezwa, lakini kibendera kiko juu, kamatwa katika eneo la kuotea.
Ni mpira ambao uligonga kichwa Konde Boy Luis Jose Miquissone, lakini eneo ambalo Baleke mpira ulikwenda kumkuta, naam, filimbi ndio hiyo, ni sare nyingine ambayo inapatikana.
Mchezo umemalizika katika dimba la Cairo International Stadium. Mambo yamekwenda vizuri kwao Ahly, klabu ya karne imekwenda hatua inayofuata. Full time, Al Ahly 1 Simba 1.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.